Pumua, pumua.
Nchi hii hapa nchi. Kuna siku sio hawa kina Rose Ndauka, hawa kina sui nasema sio kina Steven Nyerere, Matata Makatuni, watu wasanii waje kutuigizia ndo watuite hapa uwanjani. Kuna siku mtawaita hadi Wajeda watufuate majumbani tuje kuangalia timu ya taifa alafu mtakuja kutuona sisi wabaya kwamba hatuna uzalendo.
Kabisa.
Haiwezekani mtu anapata raha kwenye Yanga alafu aje ateseke makusudi tu kwenye Taifa Stars, haiwezekani. Sisi hatuko kwenye mpira wa mwaka 1900 na tuko kwenye mpira wa 2024. 2024, 2024. Kocha aje anakujaje na mfumo winga namba 11 lazima awe mguu wa kushoto, fullback akifika mwisho apige cross. 2024 kweli? 2024. 2024 timu inacheza yani kwenye kikosi cha kwanza ma playmaker Faisali na Edwin Balua. Yani hao ndio na uhakika kwamba wanaweza kuwa ndo wanaoweza kutengeneza nafasi zaidi kuliko watu wengine. 2024 kikosi cha kwanza kiko hivyo kweli? Tuko kwenye kikosi ambacho sasa hivi tuna kizazi kizuri sana cha Taifa Stars. Tuna kizazi bora sana cha Taifa Stars. Tunacheza na Ethiopia. Yaani ndani tunacheza na Ethiopia. Tuna Mwaikenda beki. Tuna Jobu beki. Tuna Baka beki. Shabalala beki. Ndani hapo tuna Kibabage beki. Tunaye Midimao Nkame kiungo mkabaji. Tunaye yule Novatus Dismas kiungo mkabaji.
Shida ilikuwa wapi mpaka
2024 yani kocha anatuwekea kikosi hiko, sisi tumelipa hela. Haya sawa basi, inawezekana hela yetu ndogo mmeidharau 2000 na 5000. Lakini je, muda, mahaba, nauli tunazotoka huko mpaka kufika hapa uwanjani, vyote hamjali. Hata yale mapenzi yetu tu kwamba sisi ni Watanzania tunahitaji furaha, pia hamjali. Ifike time tuheshimiane. Kuna muda hapa mimi nimewaambieni, mtawaita wajeda, mtawaita mapolisi watoke nyumbani wawafate watu waje wahamasishe waje uwanjani hapa, lakini it's not fair. Tuna vizazi bora, tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wakiwa uwanjani kwa dakika chache alizocheza Mudathir haya basi, nani hajaona kwamba huyu alistahili kwanza? Yaani kwa muda tu ambao Mudathir, yani Gamondi anaye kwenye Yanga anajua anaduki Abuya, lakini ana Lidia Ucho, ana Shua Boy, lakini anahangaika namna gani Mudathir acheze na anacheza.
bado nafasi ya Msuva na Samatta imeonekana?
National team kweli unashindwa kumtumia Mudathiri? No. Au hatuna mipango nao sasa hivi. Tunaenda kwenye 2027 ambayo sisi ni wenyeji wa AFCON. Lazima tuwe na timu ambayo tuna uhakika, pamoja na kwamba tutahangaika sasa hivi, lakini 2027 kuna future tunaiona. Tunao wachezaji hao, tunao, sio kwamba hatuwajui, yani tunao, tunawajua. Au nyie hamjui kama tunao? Kwa mfano tunaye striker anacheza Genk sasa hivi, sawa, ametoka kwenye Kevin John, si ndio? Sio future 2027. Yani tunaiandaje hiyo timu ya 2027? Kuna kiungo yuko anacheza huko huko kaibuni, atumia mguu wa kushoto, aliitwa national team. Sasa hizi mimi leo sijamuona kabisa uwanjani. Dogo Janja amecheza na kina Kevin John. Kiungo mzuri atumia left footer kabisa. Sio anaitwa nani nyinyi waandishi, hata na nyinyi mmeshindwa kumjua hata nyinyi. Agre, asante kaka. Morris Abraham kama sikosei, ni Morris Abraham.
Ewa, ewa, ewa.
Future kabisa tunaona 2027. Himid Mao Mkami haya sasa ni future 2027. Au ndo ya sasa hivi ndo tuna ngungwa ngungwa hivyo hivyo. Tukomae. Oya, msituchukulie poa. Msituchukulie sio tu kutuletea wake na Rose Ndauka kwenye press yani. Msituchukulie poa. Sisi tunaumia na hii hapa nchi tunaipenda vile vile. Si umetuelewa? Yani si nchi tunaipenda vizuri tu. Mpira wa leo ni boa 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 boa. Na kama mtashindwa kuchambua, hamna hata cha kuchambua pale. Shot on target hazieleweki, shot off target hazieleweki. Mipango ya timu kutengeneza goli inatokea wapi hatuoni. Mpira tunauona, Yanga wanacheza, Simba wanacheza, Azam wanacheza. Kila siku tunaona. Yanga wanatengeneza goli kutokea wapi tunaona. Unajua lile goli watu wamenyanyuka. Hamna hata muda wa kunyanyuka uwanjani kweli, timu ya taifa inacheza.
Godi, godi, basi, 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 godi, basi, godi. Wapoze, wapoze, wapoze brother.
Watanzania wanaumia Afumao, sio kitu cha kawaida.
Natambua
Yaani Watanzania wanaumia, wanapenda mpira.
ndio.
Linapofika jambo la timu ya taifa ndo tunaingia kwenye kero za mpira. Kwa nini? Kwa nini sehemu zingine tuna enjoy? Kwa nini yani inakuwa national team?
Yaani kinachoshindikana kama hao makocha wanashindwa wasiwaite wengine.
Kikubwa ujumbe umefika, kikubwa ujumbe umefika. Tutawafuata DM, tutawaambia pita media moja moja, pita TBC, Bigwane, sio ile media Mavala, ZBC, kote watapita. Tutawaambia bana kaangalieni interview, ujumbe utawafikia. Sisi tunaumia na tunachoka, tumeacha nauli.
Godi, maliza sasa, kumalizia kwa namna ambavyo timu yako ya taifa imecheza leo, matumaini yapo ya kuona mnafuzu AFCON?
Kama viongozi watafanya maamuzi magumu, ile benchi la ufundi alitufai. Wallahi lazim, na hapa mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi alitufai.
Poa kabisa.
Itokee ambaye kiongozi rais wa TFF afanye maamuzi magumu, vunja benchi la ufundi, leta watu ambao watakuja kutuvusha. Haiwezekani mwalimu anakuja na mabeki kibao, tuko nyumbani tunacheza na Ethiopia. Ethiopia tushinde kwenye mbio shekhe, watushinde huko kwenye mbio za Olimpiki, sio football. Hawa nyi kama mnaona wanaweza, mnaona wana kwenye kikosi chao cha kwanza cha national team, wachezaji wao wa CB wako zaidi ya 8, sio 6, zaidi ya 8 wako hapa wameanza.
Takriban 6 walioanza leo, karibia 6.
Zaidi ya wachezaji 8 wameanza hapa. Shekhe, watakuja hapa na Yanga, mtaona wanavyodhalilika. Sitaenda Zanzibar wote, mtaona wanavyodhalilika. Sio kwamba ndio timu ya kutusumbua. Yaani kuna wakati tusumbuliwe. Sisi tumecheza hapa national team ya Maximo, si ndio? Maximo hapa tunacheza na Brazil tunakula chuma 7-1. Yaani hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba sawa leo tutafungwa, lakini kuna timu inacheza ya Tanzania. Yaani kuna muda timu inacheza taifa unasema yes, kina Nadir Haroub Cannavaro.
Lopapa.
Kwa nini sasa hivi tuna kizazi kizuri, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Yaani TFF ifanye maamuzi magumu, walete mwalimu ambaye wakati mwingine atatuletea maplaymaker watakaoweza kuichezesha timu kwa ustadi. Lakini ukiacha hilo, nashauri kama Mtanzania, basi kama tutashindwa kuweka sheria ya uraia pacha kwa Watanzania wote, basi itafutiwe hata section ya michezo ya uraia pacha. Kuna wachezaji wazuri ambao kama labda tunasema labda sisi tumeshindwa kutalisha wachezaji, kina Yao Kouassi Attohoula tunawaona, kina Pacome Zouzoua tunawaona, kina Deborah Fernandez tunawaona, wanakuja kwenye ligi yetu na mataifa yao hayawaiti. Mataifa mengi yamefanikiwa kwenye football kwa kuita wachezaji ambao wana uraia wa nchi mbili. Basi ilifikiriwe kwa akili mbili, aidha kuwe na uraia pacha hata kwenye michezo, atakapomaliza jambo lake na uraia wake unatamitikia hapo basi. Yani bunge litunge sheria kwa faida ya Watanzania, litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Tunahitaji kuwaona wachezaji wapo wazuri ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini kwenye mataifa yao hawana nafasi kwa sababu mataifa ni makubwa, lakini wana uwezo mkubwa.
Mimi labda niseme hapo kwa Godi, labda anaweza kasahau kwa lingine.
Sema kaka.
Yaani shika mic kidogo. Au Godi naye shika mic.
Nakushika.
Kuna wachezaji ambao wanashindwa kuja Tanzania kucheza kwa sababu ya hilo hilo neno uraia. Unajua Juri wana watoto wako Katari.
Yes.
Wanacheza mpira balaa, lakini waliogopa kuchukua uraia wa pande mbili kwa sababu walijua atakuwa hawarudi tena Katari. Kwa sababu mtu akisajili kwamba labda akiwa na uraia Tanzania na nchi nyingine anaogopa kule atasafiri vipi. Mwingine kwanza hakuna uraia wa design hiyo, na akiwa Tanzania peke yake hawezi kuondoka. Kwa hiyo swala hilo ni muhimu pia kwamba kimichezo mtu kuwa na uraia pande mbili ndio maisha ya sasa hivi, kwa sababu maisha sio kama msaafu ambaye ndio uko vile vile tangu uumbwa hujabadilishwa, lakini kwamba vitu vingine vinabadilika. Hilo ni la kwanza, na la pili kwamba makocha leo wamekalili kwamba kama alivyosema Godi, kwa sababu nipo naye karibu, vitu vingi alivyoongea inabidi nivirudie na kuvisaisha zaidi, kwa sababu Kibabage amecheza winga na Shabalala ni beki, kama sikosei ni hivyo. Wote tuko hapa Tanzania kama umeona,
Na bado akaja akafanya Mwenda tena kwa winga.
kwa sababu mabeki ni wengi kuliko mawinga.
Kocha huyo huyo anapiga winga Mwenda.
Kwa hiyo tunakalili yani kwamba labda na tuna balance kwamba kikaa Balua pale na Mzinze, yani watu watakuwa wasemi upande huu na upande huu. Mtu anacheza mpira sometimes unakuwa kama ni wa kitoto sana, na hakuna mifumo ya kocha kwamba watu wakirudi nyuma huku katikati pale hakuna mtu kabisa. Tunapata shida sasa kuunganika kwenda mbele. Japo wanasemaga kwamba ujue wa sisi hapa sisi wa mashabiki ndo kama watu wa soka au kama ni makocha, kwa sababu kila siku ya Mungu tupo uwanjani. Hilo la tatu nisitake kusahau, watu wa mpira wanatukosea sisi watu ambao tunakujaga kwenye mpira kila siku, wanatukosea vibaya mno, kwa sababu wewe haya mtu anakaanga sambusa wakina Aisha Buesti sijui kina Shilole ndo ahamasishe mpira kweli jamani?
Ndio. Kwa nini? Kweli watu wa football tupo kila siku.
Hiyo jamani inasui jamani. Sisi watu wa mpira tupo ambao tunaweza tuna magrupu ya WhatsApp karibia 10 katika simu yako. Ukirusha tu jamani, leo kuna kandanda, Twendeni, watu wote wanakuja. Haya, huyu Aisha Bueti labda muone Mwijaku ndo akae wapige story.
Umetafuta watu wanaojulikana
Ana gupu lao la upishi.
Kujulikana sisi hatujulikani. Mtafute mtu mwenye karia yake.
Ana gupu lao la upishi.
Kama unataka judo watafute watu wa judo. Kama unataka boxer watafute.
Kaka, yani hapo kwenye kujulikana kuna mashabiki. Yani unajua wewe mwenyewe unatoka interview, umetoka hapo, kwa nini umemtafuta huyu? Kwa nini umemtafuta sisi?
Kwani usimtafute Shilole ukamhoji kwamba namba 2 wa Taifa Stars ni nani? Akakwambia. Hakuna. Kama unataka movie wafuate kina Shilole kweli.
Yeah.
Au na sisi tuhamasishe Bongo Movie.
Kwa sababu sisi tuna watu wa mpira, Godi hakuna msemfahamu, Fumau hakuna msemfahamu, akikupa shairi hapa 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 kitunga tu hapa hapa linatoka shairi. Unaona sisi tunazungumzia, tunakuja hadi na wake zetu na watoto zetu kwa sababu ya soka.
Na niseme tu tumeumia sana, wacha tutoke machozi.
Unaona?
Hii timu mbovu sana, si nyingine taifa. Stars
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umeona vitu kama hivyo.
Nauma sana.
Haya, mfate Buheti akupe shairi moja.
sana.
Lakini nikisema Buheti sio kama namlenga Buheti peke yake, ni Bongo Movie yote, hata mafufu.
Wote ni Watanzania wale.
Hata mafufu.
Wote ni Watanzania.
Tunawataja hapa. Yaani sisi hatunong'oni kusema labda nani. We mavufu si mafufu na kundi lako la wasanii wote. Wanatukosea watu wa mpira. Sisi hapa tunatakiwa pia tuhamasishe kwamba timu ya taifa leo inacheza. Tukiwa hapo juu tunazomea zomea, sisi tunakauka. Haya, wengine wanakula karanga tu. Na kati ndio timu yetu ya taifa. Sisi hizo raha tukitaka hizo raha tungekaa Yanga, lakini tumekuja hapa kwa sababu timu hakuna timu ya kupara duniani ni Yanga. Huyo Manchester yenyewe pia kizunguzungu. Sasa Yanga na Manchester si bora Yanga.
Ah, bora Yanga.
Kwa hiyo tumetoka kwenye raha za Yanga, basi msitake tukonde. Haya, leo tumekuja na kilo 90, sasa hivi na kilo 87, si mnatukondesha?
Alafu kuna muda yani unafikiria mara mbili mbili. Yaani unaona kama wenzetu unaweza wakawa upande wa pili wakawa wanaona kama hali ya kawaida. Ila kwa sisi watu wa Yanga hatujazoea.
Hatujazoea shida hizi.
Yaani mimi leo yani na miaka zaidi ya 10 leo ndo nasikia kizunguzungu kwenye mpira natoka.
Mimi nipata shida mimi leo.
Yaani na kizunguzungu.
Hatujazoea.
Na unajua kizunguzungu?
Tusikitike.
Godi, tusikitike kidogo kwanza kwa swala hilo.
Sasa hizi shida Godi ndio wenzako walikuwa wanazipata misimu mitatu mfululizo. Hizi shida ulipata wewe leo. Wenzako miaka mitatu mfululizo wanapata. Angalia wanalo ngumu. Sasa sisi tunasema kitu kimoja kwamba tunasema kitu kimoja cha pointi. Hichi kionekane kabisa kwamba tumezamilia. Sisi mashabiki mnatukosea. Kwa nini mechi kama hizi msituite tuhamasishe?
Mashabiki
Hii mipira, mambo mengine haya mipira ni kitu kimoja cha tofauti kabisa.
Alafu umesikia official waambie hivi, mpira una watu wake wa mpira, Bongo Movie una watu wake wa
Hapa yupo Nyamwela, hapa yupo nani Luiza Mbutu. Hii ni timu ya baba. Watu wa Bongo
ina watu wake wa Bongo
Bongo Movie.
Movie.
Movie, sawa sawa.
Sasa
Watu wa mpira wazungumzie mpira, watu wa nini?
Watu wa Bongo Movie waende kwenye Bongo Movie, sawa sawa.
Wewe unakaa pale mchekeshaji unachekesha labda huko kwenye matv unakaa pale unazungumzia nini?
Wewe hamasa
Hamasa gani unamwona?
wataifanya kwa kuchekesha. Sisi ndio watu wa mpira kila siku, sisi tupo. Mechi za Simba tupo, za Yanga tupo, za timu ya taifa
Huenda ikawa ndolana moja wapo.
Blaza Ndimbo vipi?
sisi tupo. Wewe leo bado sisi watu wa mpira, mashabiki wa mpira, unafuata watu wa singeli, watu waigizaji, watu wa podoa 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 sura ndio ambao hamasisha.
Watu
Unajua kuhamasisha nini? Wakati sisi ambaye watu kila siku tupo kwenye mipira tupo. Hiyo hawajatutendea haki kabisa TFF. Sisi ndio watu ambao kila siku kwenye mpira sisi tupo.
wengine wakikaa kwenye presi zao wanatusema sisi watu wa mpira. Hawa wa Bongo Movie wakikaa kwenye mapresi yao wanatusema sisi watu wa mpira.
Hao hao.
Yaani wao ndio wanaona wanastahili kushabikia mpira kuliko sisi wenye mpira kali wenyewe.
Haya, tuna swali dogo tu. Tulia swali moja tu leo. Kwa leo tu tulize mpaka sasa hivi unamwona msanii gani wa Bongo Movie hapo? Unamwona ambaye anasikitika. Zaidi ya sisi ndio ambao sisi hapa kila siku tunatuona.